Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma thabbit hujjatana wasaddid alsinatana waslul sakhimata qulubina innaka waliyu dhalika wal qadiru alayh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikhwata al-iman, hii ni sehemu ya pili ya silsila yetu ya majibu ya kielimu dhidi ya kijana asiyekuwa na adabu mrupokaji aitwaye Shafii Basalim, hadahu Allahu wa iyana ila alhaq, juu ya klipu yake ya pili ambayo ameipa unwani yenye matusi ndani yake na kejeli inayosema radi adabishi kwa jahili la kiwahabi Qasim Mafuta. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili katika majibu yetu dhidi ya kijana huyu na kumuelekeza na kumfundisha yale yasiyoyajua, kwa kuwa kama wanavyosema ahli ilm, alimta shay'an wa ghaba anka ashiya, umejua jambo moja lakini yamejificha kwako wewe mambo mengi sana. Na sisi kwa kinywa kipana kabisa tunamwambia huyu kijana bado upeo wake wa kielimu ni mdogo sana. Tunathubutu kumwambia hivyo na wala hatukusudii kumkejeli au kumtwenza, bali huo ndio ukweli na uhalisia kwamba wewe kijana Shafii Basalim kiwango chako cha kielimu bado ni kidogo mno. Tunakwambia alimta shay'an wa ghaba anka ashiya'u, umejua kitu kimoja, umejua jambo moja au umejua mambo machache, lakini yamefichikana kwako wewe mambo mengi kabisa. Na biidhnillahi alkarim wa tawfiqihi utakuja kuyajua mengi katika majibu yetu dhidi yako wewe kupitia kwenye maneno yako. Yani tutakuonesha namna ambavyo unajigonga katika maelezo yako. Kwanza wewe kama wewe, hali ya kuwa hujui. Kadhalika tutakufahamisha mengi biidhnillahi alkarim kuhusiana na shekhe wako huyo Hasan ibn Ali As-Saqaf uliyemfanya kuwa ni shekhe, lakini kumbe umemfanya mtu ambaye hafai kabisa kuwa ni shekhe, bali ule msemo utaendelea kukuganda kabisa. Msemo ule ambao tunautoa siku zote utaendelea kukuganda na unafaa kabisa juu yako. Waman yaj'al al-ghuraba lahu dalilan yamurru bihi ala jiyafil kilab, na yule ambaye atakayemfanya kunguru kuwa ndiyo alama yake ya kumuongoza, basi atampitisha kwenye mizoga ya mbwa. Kauli hii itaendelea kukuganda na inakustahiki kabisa kabisa kama utakavyokuja kuyashuhudia hayo biidhnillahi taala. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake na ihsani yake an yahdiaka wa iyana ila alhaq, akuongoze wewe pamoja na sisi katika haq. Naam, katika majawabu yetu sehemu hii ya pili dhidi ya klipu hiyo iliyojaa kejeli ndani yake, tutatoa majawabu ya kielimu na kukufahamisha wewe kijana katika ile nukta ya kuhusiana na vigawanyo vya tauhid. Tutakuelewesha katika hilo na wale walio mfano wako ili mpate kuelewa. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awafahamishe na awaeleweshe, kwa sababu jambo la taksimu tauhid Kugawanyika kwa tauhidi ni jambo ambalo kwamba liko wazi na ni jambo ambalo kwamba ni haki isiyokuwa na shaka juu yake. Hawaipingi taksimu tauhid isipokuwa watu aina mbili. Wa kwanza wenye kupinga taksimu ya tauhid, kugawanyika kwa tauhid, au kueleza kwamba at-tauhidu yanqasimu ila thalathati aqsam, tauhidi imegawanyika mafungu matatu. Wenye kulipinga hili, wa kwanza ni aljahilun, ni watu ambao ni wajinga, ambao pengine hawajakaa darasani au hawajui misingi ya kielimu, ndio wenye kupinga jambo la aksamu tauhid. Lakini fungu la pili katika watu wenye kupinga aksamu tauhid ni almutajahilun, ni watu ambao wanajifanya wajinga hali ya kuwa si wajinga, hali ya kuwa ni watu wanajua, lakini wamejitia ujinga na kujifanya wapumbavu, kama vile wewe hapo, wewe kijana, kadhalika na shekhe wako Hasan bin Ali As-Saqaf, hadakum Allahu ila alhaq. Sasa huyu kijana Shafii Basalim katika klipu yake, baada ya maelezo yaliyopita ambayo tumeyatolea majawabu katika sehemu ya kwanza, baada ya maelezo hayo akaingia kwenye maelezo mengine ambayo ndani yake kuna kugusia vigawanyo vya tauhidi na kuvipinga, akiegemea kwa shekhe wake Hasan bin Ali As-Saqaf Al-Kadhab Al-Mubtadi' Al-Khabith, akiegemea kwa shekhe wake Hasan bin Ali As-Saqaf ambaye inajulikana ni mzushi, ni mtu ambaye ni mzushi, ambaye ni muongo, na uongo wake biidhnillahi alkarim tutakuja kuubainisha mahali pake insha Allahu taala. Kwa hiyo huyo kijana akasema, namnukuu maneno yake, akasema,
Katika darsa iliyopita tuliishia hapa katika peji ya 7.
Yani huyo kijana alikuwa akiyasoma maneno ya shekhe wake kwenye kitabu chake At-Tandidu biman addada at-Tauhid, kama nilivyowaambia kwamba huyu hana lake huyu, huyu ni kama maiti mbele ya muoshaji, hana la kwake, hajui kuhoji, hajui kutafiti, bali anapelekwa na kuburuzwa kama vile mnyama aliyekufa, aliyejifia, akawa anaburuzwa na watu. Kwa hiyo anasema
pale aliposema kwamba Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sallim. Alikuwa akizungumzia masala ya taksimi tauhid, akasema kwamba kugawanya tauhidi katika vigawanyiko hivi vitatu, lam yantiq bihadha at-taqsimi ahadun min as-sahaba, hakuzungumza huu mgawanyo yote katika masahaba, bal wala ahadun min at-tabi'ina, bal wala ahadun min as-salafi as-salih radiyallahu anil jami'. Tuliishia hapa.
Mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo maneno aliyoyasoma huyo kijana akiyanukuu kutoka kwa shekhe wake Hasan bin Ali As-Saqaf. Kwa maana shekhe wake Hasan bin Ali As-Saqaf anasema kwamba kugawa tauhidi katika vigawanyo vitatu, lam yantiq bihadha at-taqsimi ahadun min as-sahaba, hakutamka yoyote au hajawahi kutamka yoyote vigawanyo hivi yoyote katika masahaba, bal wala ahadun min at-tabi'in, bali wala mtu yoyote, hata mtu mmoja katika tabi'in hajawahi kutamka kwamba tauhidi inagawanyika katika vigawanyo vitatu. Bal wala ahadun min as-salaf as-salih radiyallahu anil jami', bali hata mtu mmoja katika as-salaf as-salih, katika wema waliopita, hajawahi kutamka kwamba tauhidi imegawanyika katika vigawanyo vitatu. Allah awaridhie wote. Akaendelea huyu kijana kunukuu maneno ya shekhe wake kwenye kitabu chake, akasema huyu kijana akimnukuu shekhe lake aliyemfanya kuwa ni shekhe Lakini kumbe hakuna shekhe hapo. Anasema kisha akasema Maulana,
Kisha akasema Maulana al-Imam hafidhahu Allah ta'ala wa ra'a, bal inna hadha at-taqsima, bali huu mgawanyo bid'atun khalafiyatun, ni bid'a ambayo kwamba iliyozuliwa na watu waliokuja nyuma baada ya karne bora. Madhmumatun, bid'a yenye kutukanika. Hadathat fil qarni thamin alhijri, ambayo kwamba iliyotuka katika karne ya 8 hijria. Aya nakusudia baada zamani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam binahwi 800 sana, baada ya kufa mtume kwa takriban miaka 800. Walam yaqul bihadha at-taqsim ahadun min qablu, walam yaqul bihadha at-taqsim ahadun min qablu, wala hakuzungumza mgawanyo huu wa tauhidi yoyote kabla ya karne hizo. Walam yaqul bihadha at-taqsim ahadun min qablu, yani hakuna mwanazuoni yoyote katika wanazuoni wa kisahaba au wanazuoni wa kitabiina ambaye kwamba aliyegawanya tauhidi kabla ya hawa kina Ibn Taymiyyah na kina Ibn Battah al-Ukbari.
akaongezea hayo maneno baada ya kuyasoma maneno ya shekhe wake na kuyatafsiri. Sasa majibu yetu juu ya maelezo haya mlioyasikia, kuanzia wewe kijana, sikiliza vizuri bwana Shafi Basalim na wote ambao kwamba mnafuatilia na kusikiliza majibu haya ya kielimu, sikilizeni mpate ilmu. Majibu yetu kwanza kabisa, bwana Shafi Basalim, hivi unafahamu kwamba shekhe wako uliyemfanya kuwa ni shekhe Hasan bin Ali As-Saqaf Al-Mubtadi', unafahamu kwamba shekhe wako ni mtu ambaye ni mutanaqidhun kadhab, ni mtu mwenye kujigonga katika maelezo yake, ambaye ni muongo? Unalifahamu hilo? Kama tulivyoeleza katika majibu yetu katika sehemu ya kwanza kwamba tutakuonesha kwamba shekhe wako ni mutanaqidhun kadhab, ni mtu mwenye kujigonga katika maelezo yake na ni mtu ambaye ni muongo aliyepindukia mipaka. Anaweza akalikataa jambo kwa nguvu zote kabisa na akalipinga vikali ili awasimamishie hoja wapinzani wake, lakini wakati huo huo jambo hilo hilo ambalo amelikana kwa nguvu zote, ukashangaa upande wake akaja akalifanya kuwa ni hoja, jambo lenye kuonesha kwamba kumbe ni mtu alikuwa anaropoka tu maneno bila ya wai, mutanaqid. Kama hulijui hilo, basi utalijua biidhnillahi taala. Kwa mujibu wa maelezo ya shekhe wako, kwanza kabisa kwenye kitabu chake hapa inaonesha kwamba adai kwamba vigawanyo vya tauhidi ni bid'a, ni uzushi, kwa sababu hakuna sahaba hata mmoja aliyesema hivyo, wala hakuna tabi'i hata mmoja aliyesema hivyo, wala tabi'i tabi'ina hata mmoja aliyesema hivyo, wala hakuna hata mmoja kabla ya kina Ibn Taymiyyah aliyesema hivyo. Ndiyo maana hilo jambo ni bid'a. Maelezo yake yanamaanisha kwamba ili jambo hili lisiwe ni bid'a, ni lazima wawe maswahaba wema waliotangulia wamesema hivyo. Hivyo kwa mujibu wa maelezo yake anamaanisha kwamba ni wajibu juu yetu kurejea kwenye ufahamu wa as-salafi salih, ni wajibu juu yetu kurejea katika ufahamu wa wema waliotangulia. Hii ndiyo maana ya maelezo yake. Kwa anawapinga ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun juu ya vigawanyo vya tauhidi, kwa sababu wema waliotangulia ambao ni masahaba wa Bwana Mtume, tabi'in, atba'u tabi'in na maimamu waliokuja baada yao hawakusema hivyo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake shekhe lako anatutaka sisi kwamba turejee Turejee kwa nani? Turejee katika ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa maana ikiwa wema waliotangulia masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in wamesema hayo, wamegawa tauhidi, itakuwa ni sahihi, kwa sababu wao ni wema waliotangulia, wao ndio wenye kujua zaidi Qur'ani na Sunna, na ndio wenye kujua zaidi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima turejee katika ufahamu wao. Je, wao waligawa tauhidi? Hii ndiyo maana ya maelezo ya shekhe wako Hasan bin Ali As-Saqqaf. Kwa hiyo ufahamu wa salafi salih tayari ashaufanya kuwa ni hoja. Ufahamu wa as-salafi salih shekhe wako ashaufanya kuwa ni hoja, anawapinga wapinzani wake, anawapinga wapinzani wake na kuwasakama na kuwalaumu kwamba kwa nini wamekwenda kinyume na ufahamu wa nani? Ufahamu wa as-salafi salih. Anawapinga katika hilo, na yeye anajiona kwamba ndio yuko sawa sawa. Kwa hiyo maadamu wema waliopita masahaba au tabi'in au atba'u tabi'in au maimam, kwa mfano kina Imamu Abu Hanifa, maadamu wao hawakusema kwamba tauhidi imegawanyika, basi haifai kwenu nyinyi mawahabi masalafi kusema kwamba tauhidi imegawanyika. Mnatakiwa mfuate ufahamu wa wema waliotangulia. Wao hawakusema, kwa hiyo maadamu hawakusema, basi na nyinyi msiseme. Hii ndiyo maana ya maelezo yake. Ndiyo maana nikasema shekhe wako ni mutanaqid, ni mtu mwenye kujigonga kabisa katika maneno yake. Analipinga jambo kwa nguvu zote kabisa kwamba hili jambo halifai, lakini ikifika upande wake yeye, lile jambo ambalo kwamba amelipinga kwa nguvu zote, tayari utashangaa analifanya kuwa ni hoja kwake, wakati ndio hilo hilo ambalo kwamba amelipinga dhidi ya wapinzani wake. Shekhe wako Hasan bin Ali As-Saqqaf ana msimamo gani kuhusiana na ufahamu wa as-salafi salih? Narudia, je, wewe kijana Shafi Basalim, shekhe wako Hasan bin Ali As-Saqqaf al-Mubtadi' ana msimamo gani kuhusiana na ufahamu wa as-salafi salih? Pale sisi masalafi ahlus sunnati wal jamaa tunaposema siku zote kwamba ni wajibu juu yetu kurejea katika ufahamu wa salaf, ni wajibu juu yetu kufuata ufahamu wa wema waliotangulia. Je, shekhe wako ana msimamo gani katika hilo? Anasemaje? Je, anakubali kwamba ni lazima kurejea kwenye ufahamu wa wema waliotangulia? Analikubali hili? Jawabu ni kwamba shekhe wako kwanza halikubali jambo hili, bali analipinga vikali kabisa, analipinga. Anaona kwamba wala sio lazima kurejea katika ufahamu wa wema waliotangulia. Ukitaka kulijua hilo, rejea kwenye kitabu cha shekhe wako. Rejea kwenye kitabu cha shekhe wako Hasan bin Ali As-Saqqaf kinachoitwa As-Salafiyatul Wahabiyya. Kitabu hiki wewe kijana umekiwekea majalis, na nitakuja kukujibu biidhnillahi alkarim. Nilikwambia nitakujibu katika kila nukta. Kwa kitabu hiki As-Salafiyatul Wahabiyya umekiwekea majalis na umekisomesha kitabu hicho, nadhani kuanzia mwanzo au mpaka mwisho, sijafuatilia mpaka mwisho. Inaonekana kwamba wamekuwa mithili ya an-Nasara, mfano wa Kristo wanaotembea na mabaibo makwapani, alafu hawajui kilichoandikwa ndani yake. Sasa rejea katika kitabu cha shekhe wako, kitabu hicho kinachoitwa As-Salafiyatul Wahabiyya, Katika ukurasa wa 88 mpaka 89 uangalie shekhe wako ana msimamo gani kuhusiana na ulazima wa kurejea katika ufahamu na njia ya as-salaf as-salih. Ana msimamo gani? Anasema shekhe wako kwenye kitabu hicho, kwenye ukurasa huu niliokutajia, anasema faman taahala lilfahmi kana lahu dhalika walaysa li ahadin an yulzimahu bifahmi salaf, walaysa li ahadin an yalzimahu bifahmi salaf. Anasema mtu yeyote ambaye atakuwa amestahiki au amepata ule ufahamu wa dini akawa ni mwanachuoni, kana lahu dhalika, ana haki ya kuleta ufahamu wake katika dini, yani ana haki ya kutoa ufahamu kwenye Qur'ani au katika Sunna. Walaysa li ahadin an yalzimahu bifahmi salaf, na wala hana haki mtu yoyote, yani wala sio haki kwa mtu yoyote kumlazimisha kwamba afuate ufahamu wa nani? Afuate ufahamu wa salaf, afuate ufahamu wa wema waliotangulia. Kisha akasema shekhe lako, wanataqidu anna alqailina biwujubi ittiba'i fahmi salafi mutakhabituna mutanaqidun, mutakhabatuna mutanaqidun fi hadhihi almas'ala. Akasema na tunaitakidi kwamba wale wenye kusema kwamba ni lazima kufuata ufahamu wa as-salaf, ufahamu wa wema waliotangulia, masahaba au tabi'in au atba'u tabi'in, mutakhabatuna mutanaqiduna, hao wamedondoka, wamekosea na ni wenye kujigonga, fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala haya. Kisha akaendelea shekhe wako mpaka alipofikia pahala akasema, qultu ay anna fahma as-salafi laysa bihujjatin yalzamuna, laysa bihujjatin yalzamuna al-amalu biha. Ninasema yani hakika ufahamu wa salaf, ufahamu wa wema waliotangulia sio hoja, sio hoja ambayo inatulazimu sisi kuifanyia kazi. Hayo ni maneno ya shekhe wako Hasan bin Ali As-Saqqaf kwenye kitabu chake hicho As-Salafiyatul Wahabiyya, kuanzia ukurasa wa 88 mpaka 89 kwa chapa ambayo niliyokuwa nayo. Kwa hiyo shekhe wako Hasan bin Ali Saqaf anasema kabisa kwamba kwanza ufahamu wa salafi sio hoja, wala sio lazima kufuata ufahamu wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, wala sio lazima kufuata ufahamu wa tabi'in, wala sio lazima kufuata ufahamu wa maimamu waliotangulia, sio lazima. Sasa kama anasema hivi kwamba sio lazima kufuata ufahamu wa salaf, imekuwaje kwenye kitabu chake At-Tandidu biman addada at-tauhid inaonekana kwamba anataka kutulazimisha sasa kurejea kwenye ufahamu wa masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in katika masala ya vigawanyo vya tauhid? Kwa nini kule inaonekana kwamba sasa anahukumu kwamba vigawanyo vya tauhidi ni bid'a, haifai kwa sababu eti hakusema sahaba wala tabi'ina wala atba'u tabi'in? Kwa nini anahukumu kwamba ni bid'a eti kwa sababu hawakusema wema waliotangulia? Huoni kama hii ni tanaqub? Huu ni mgongano wa hali ya juu, wallahi mgongano kweli kweli. Kwa hiyo kwa sababu yeye sasa amefika kwenye anga zake, Kwa sababu yeye anataka kulazimisha aoneshe kwamba vigawanyo vya tauhidi havifai kwa upande wake ili ajitetee, ndio anataka kuwalazimisha watu kwamba lazima wafuate ufahamu wa nani? Ufahamu wa salaf, kwamba ni wapi wamesema masahaba, wapi wamesema masahaba, wapi wamesema tabi'in. Lakini anajisahau kwamba alishatwambia yeye mwenyewe kwenye kitabu chake chengine kwamba ufahamu wa salafi sio hoja wala sio lazima kufuata ufahamu wa salaf. Subhanallah, mgongano ulioje huyu! Na huyu ndiyo ambaye wewe unamuona kwamba ni shekhe wako, shekhe mkubwa, kumbe maskini ni mtu kadhabu, ni mutanaqid, mtu muongo ambaye anajigonga katika maelezo yake. Kumbe kwa mujibu wa hoja yake na kwa mujibu wa maelezo yake, maadamu ashatwambia kwenye kitabu chake hicho kwamba ufahamu wa salaf sio hoja wala sio lazima kufuata ufahamu wa salaf, maadamu ashasema hivyo, hakuwa na haki ya kudai kwamba vigawanyo vya tauhidi ni bid'a, kwamba havifai. Hakuwa na haki ya kusema hivyo, kwa sababu yeye kwa mujibu wa maelezo yake anadai kwamba mwanzilishi wa vigawanyo vya tauhidi ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kitu ambacho kwanza sio kweli, na ushahidi wa kwamba sio kweli, wewe mwenyewe kijana umempinga shekhe wako, umekwenda kinyume na shekhe lako, mnagongana. Shekhe lako anasema hii ni bid'a imezuka miaka ya 800, lakini katika maelezo yako wewe kijana umempinga shekhe wako, unasema Ibn Taymiyyah na Ibn Battah al-Ukbari ndio walioleta huu ugavi wa tauhid. Sasa au na wewe umeropoka tu maneno, haukukaa ukatafakari kwanza. Ibn Battah al-Ukbari rahimahullahu ta'ala alikuwa katika zama za Ibn Taymiyyah. Ibn Battah al-Ukbari alikuwa katika zama za Ibn Taymiyyah? Au hata historia hujui wewe? Yaonekana kwamba hujui historia za wanawachuoni, waropoka tu maneno. Ibn Battah al-Ukbari rahimahullahu ta'ala ni mwanawachuoni wa miaka ya 300. Kwa hiyo yuko ndani ya zama za wema waliotangulia, zama za as-salaf. Amefariki mwaka 387 Hijiria rahimahullahu ta'ala, kabla ya kuzaliwa kwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwa zaidi ya miaka 300. Kwa hiyo hapa mnagongana, shekhe wako wasema hivi, wewe wasema vingine. Sasa twende kwa mujibu wa kauli ya shekhe wako Hasan bin Ali As-Saqaf kwamba ikiwa vigawanyo vya tauhidi ni bid'a au vigawanyo vya tauhidi ni jambo ambalo kwamba amelianzisha Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala, ijapokuwa sio kweli, basi twasema kwamba shekhe wako Hasan ibn Ali Saqaf hakuwa na haki ya kulipinga hilo, kwa sababu huku nyuma kwenye kitabu chake ashatuambia kwamba kwanza, sio lazima kufuata ufahamu wa masahaba, sio lazima kufuata ufahamu wa tabiina. Sawa? Yani kwake yeye sio lazima kufuata ufahamu wa wema waliotangulia, sio lazima, bali kwa mujibu wa maelezo yake yaonesha kwamba yoyote aliyepewa elimu akawa tayari amekuwa ni mwanachuoni, amefikia level ya ijtihadi, ana haki ya kuleta ufahamu wake katika dini kupitia maandiko ya Qur'an na Sunna, ana haki ya kulifanya hilo. Sawa? Ana haki ya kulifanya hilo kwa sababu ameeleza, rejea kwenye kitabu hiki, anasema faman taahala lilfahmi kana lahu dhalika wa laysa li ahadin an yalzimahu au an yulzimahu bifahmi salafi.
Yoyote atakayestahiki, atakayepata ufahamu wa dini, basi ana haki ya kuleta ufahamu katika dini, ana haki ya kutoa ufahamu wake. Walaisa li ahadin an yalzimahu bifahami salafi, na wala hana haki mtu yoyote kumlazimisha kufuata ufahamu wa salafu. Kwa mujibu wa maneno yake haya yako wazi kwamba kumbe hakuwa na haki ya kumlaumu Ibn Taymiyyah. Kama ingekuwa ni kweli kwamba Ibn Taymiyyah ndo ameanzisha ugawaji wa tauhidi, basi hakuwa na haki ya kumlaumu, wala hakuwa na haki ya kusema kwamba eti masahaba hawakusema, tabiina hawakusema, aitie katika bid'a vigawanyo hivi eti kwa sababu havikusemwa na salaf. Hakuwa na haki ya kuyasema hayo. La, kama ni hivyo basi amejigonga katika maneno yake, tena kujigonga kweli kweli. Hakuwa na haki ya kufanya hivyo kwa sababu Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, je, hakupewa ufahamu katika dini? Je, si mwanachuoni Ibn Taymiyyah? Si mwanachuoni? Jawabu, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni mwanawachuoni, alimun kabir, ni hirir, mwanawachuoni. Bali Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amefikia level ya ijtihad, ni mujtahid. Bali baadhi ya ahli ilmi wamefikia kusema kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala mujtahidun mutlaqun, ni mujtahidi wa moja kwa moja. Na mimi nitakupa ushahidi katika hilo, wala sileti maneno ya wanachuoni ambao wanaafikiana na Ibn Taymiyyah. Sikuletei maneno ya wanachuoni ambao wako mrengo wa Ibn Taymiyyah, la, na kuletea maneno ya wanawachuoni ambao walikuwa ni wapinzani wa Ibn Taymiyyah, waliokuwa wanamchukia kweli Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, lakini walifikia mahala wakasarenda na wakatoa maelezo yenye kuelesha kwamba Ibn Taymiyyah ni kiboko. Sawa? Kama hulijui hilo, basi wacha tukuelekeze kijana. Alimta shay'an wa ghaba anka ashiya'u, umejua mambo machache, umejua kitu kimoja tu, lakini yamefichikana kwako wewe mambo mengi sana. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni mujtahidun. Waliothibitisha kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni imamun mujtahidun ni wanawachuoni ambao walikuwa ni mukhalifuna lah, wanawachuoni walikuwa wanamchukia na walikuwa wanampinga Ibn Taymiyyah rahimahullah. Miongoni mwa hao ni al-Imamu Kamaluddin Ibn Zamlakani. Al-Imamu Kamaluddin Ibn Zamlakani rahimahullahu ta'ala, huyu ni mwanawachuoni ambaye alikuwa akimpinga Ibn Taymiyyah na wala alikuwa hafikiani naye Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, bali ni katika wanawachuoni walikuwa wanafanya juhudi kutaka kumdhuru Ibn Taymiyyah rahimahullah. Haya ameyathibitisha al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Rejea kwenye kitabu kinachoitwa Al-Jawahir wad-Durar cha al-Imamu Sakhawi. Al-Imamu Sakhawi rahimahullahu ta'ala ni mwanafunzi wal-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Kwa ukirejea kwenye kitabu hiki Al-Jawahir wad-Durar utayakuta maneno ya Al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika juzuu ya pili ukurasa wa 735. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah anasema wa shuhratu imamati Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah ashharu min ash-shams, na umashuhuri wa uimamu wa Ibn Taymiyyah ni jambo ambalo ni mashuhuri zaidi kuliko hata jua. Wa talqibuhu bi Sheikh al-Islami fi asrihi baqin ila al-an ala al-alsinati az-zakiyya, na kupewa kwake jina la kwamba yeye ni Sheikhul Islami, ni shekhe wa Uislamu katika zama zake, ni jambo litaendelea kubakia mpaka leo kupitia ndimi Ambazo ni takatifu, sio ndimi chafu, ndimi takatifu. Wayastamiru ghadan kama kana bil ams, na litaendelea hilo mpaka kesho kama ilivyokuwa jana. Wala yunkiru dhalika illa man jahila miqdara watajannaba al-insaf, na wala halipingi hilo la kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni imam, ni Sheikhul Islami, isipokuwa mtu mjinga ambaye hajui kiwango chake Ibn Taymiyyah na akajiweka mbali na uadilifu. Akaendelea Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala akasema, lianna a'immata asrihi, kwa sababu maimamu wa zama zake, shahidu lahu bi anna adawati lijtihadi ijtama'at fihi, wamemshuhudilia, wametoa ushuhuda kwamba nyenzo za ijtihadi zimekusanyika kwake yeye Ibn Taymiyyah, zimekamilika. Hatta kana ashadda almutashaghibina alayhi alqaimina fi isali sharri ilayhi wa huwa Sheikh Kamaluddin ibn Zamlakani yashhadu lahu bidhalik, mpaka alikuwa mtu ambaye kwamba alikuwa ni ashadda almutashaghibina ilayhi, ambaye alikuwa amesimama kidete katika kumchukia Ibn Taymiyyah na katika waliosimama katika kutaka kumpelekea shari Ibn Taymiyyah, ambaye ni Sheikh Kamaluddin Ibn Zamlakani, alikuwa akitoa ushahidi juu ya hilo na akikubali kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni mwanawachuoni mujtahid. Allahu akbar. Hayo ni maelezo ya Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yakinukuliwa na mwanafunzi wake al-Imamu Sakhawi kwenye kitabu Al-Jawahir wa-Durar fi tarjamati Sheikh al-Islam Ibn Hajar, juzuu ya pili ukurasa wa 735. Kama hiyo haitoshi, basi rejea kwenye kitabu Al-Bidayatu wan-Nihaya ya al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Ukirejea katika Al-Bidayatu wan-Nihaya kwa mujibu wa chapa niliyokuwa nayo ni juzuu ya 14 ukurasa wa 176, Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema Ibn Kathir rahimahullah, wajadtu bi khatt Ibn az-Zamlakani annahu ijtama'at fihi shurutu al-ijtihadi ala wajhiha, nimekuta mimi kwa khati ya Ibn Zamlakani, kwa maandishi yake Ibn Zamlakani ameandika ya kwamba zimekusanyika kwa Ibn Taymiyyah sharti zote za ijtihadi, ala wajhiha, kwa wajihi zake zote, wa anna lahu alyadu tula, na hakika yeye Ibn Taymiyyah ana mkono mrefu, fi husni tasnifi, katika uzuri wa kutunga vitabu, wa jaudati alibara, na uzuri wa ibara, wa tartibi wa taksim, na upangiliaji na ugawaji, wa tabiyin kadhalika, na ubainishaji. Ibn Taymiyyah ni kiboko. Wakataba ala musannafin lahu hadhihi alabyat. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema, na Kamaluddin Ibn Zamlakani rahimahullah wa ghafara lahu ameandika kwenye kitabu chake beti hizi akimsifu Ibn Taymiyyah: madha yaqulu alwasifuna lahu wa sifatuhu jallat anil hasri huwa hujjatun lillahi qahira huwa bainana ujubatu dahr. Maneno ambayo ameyazungumza Kamaluddin Ibn Zamlakani rahimahullahu ta'ala akimsifu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno ya shekhe lako Hasan bin Ali Saqaf anapodai kwamba si lazima kufuata ufahamu wa salafi salih, bali mtu yoyote ambaye amepewa ufahamu katika dini akawa ni mwana wa chuoni mujtahid, ana haki kuleta ufahamu wake katika dini kupitia maandiko. Ni wazi kabisa kwamba Hakuwa na haki ya kumlaumu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kama ingekuwa ni kweli kwamba yeye ndo ameleta vigawanyo vya tauhidi, kwa sababu angekuwa amevitoa kwenye Qur'an na Sunna. Lakini alhawa, matamanio ya nafsi, ndiyo yanayomsumbua shekhe wako, yanapelekea mpaka anakuwa ni mutanaqid, anajigonga katika maelezo yake, anasumbuliwa na chuki iliyopindukia mipaka na kufuata matamanio ya nafsi yake.